Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV. Tunakusogezea habari za michezo zilizobamba katika kurasa za magazeti mbalimbali siku hii ya leo. Usahau kulike na kusubscribe channel yetu ya Bugene TV. Mezani kwetu tukianza na gazeti la Sport La lenyewe lina habari kemkem zinazosema kutushusha sisi kazi ipo, ni Yanga hao wakisema hivyo, yaipiga KMC bila Mayele, Nabi apewa masharti magumu, acha boli liendelee. Huyo ni Mgunda, kocha Simba aomba kazi Azam. Hilo ni gazeti la Sport La. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasema no Mayele no problem, Fei Toto airejesha Yanga kileleni, Nabi afikisha mechi 44 bila kipigo. Azam Simba ni mabao tu. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Sport Extra lenyewe lina habari inayosema Nabi atoa masharti Yanga, Simba wanajambo na Nabi. Aziz Ki awaonya Simba, bosi Simba apiga mkwara mzito. Hilo ni gazeti la Sport Extra. Gazeti jingine lenyewe lina habari nasema Azam Simba mtihani mzito, ukweli hatima ya Nabi huu hapa. Neves anukia Baka Di Maria kurudi kwao. Hilo ni gazeti likiwa na habari hizo. Gazeti jingine ni Habari Leo michezo lenyewe linasema Simba Azam hakuna kulala, Saido Mahadhi waibeba Geita Gold. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo likiwa na habari hizo. Jipatie magazeti hayo kwa habari kwa undani zaidi. Gazeti jingine ni Wamachinga Sport lina habari inayosema Fei Toto abeba Yanga mbele ya KMC, Geita Gold ya ilalua Ruvu Shooting 2-1 uwanja wa Uhuru. Jipatie gazeti hilo Wamachinga Sport kwa habari za undani zaidi. Gazeti jingine ni gazeti la Mwanahabari michezo linasema Fei Toto airudisha Yanga Sports Club kileleni, Neema Simba Queens yapata udhamini mnono wa M-Bet. Hilo ni gazeti la Mwanahabari likiwa na habari hizo. Jipatie gazeti hilo. Gazeti jingine ni michezo, Nipashe lenyewe linasema Simba Azam mechi ya viwango ufundi. Jipatie magazeti hayo kwa habari za undani zaidi. Usahau kulike na kusubscribe channel yetu ya Bugene TV kwa habari za michezo kila siku. Asante na siku njema.